Whenever we pray, He hears and He answers.
Amina. Namshukuru Mungu kwa asubuhi njema ya Jumapili hii nyingine. Tunasema ni kwa neema za Mungu. Amina. Amen. Nashukuru kwamba tulikuwa na wewe darasani kuanzia siku ya kwanza mpaka leo siku ya nne. Nani ambaye leo ni mgeni kabisa? Mgeni kabisa nikuone. Yaani sio mgeni kuja darasani, yaani leo ni mara ya kwanza kuniona mimi nafundisha. Ni kweli ni wachache hivi, mbona naona sura nyingi nyingi mpya? Okay. Leo nitaanza kwa haraka kidogo kuanzia mwanzo mpaka tulipokuwa tumefika. Then nitaacha kama dakika kama 10 kwa ajili ya kushare idea au kitu chochote ambacho umekipata. Mimi napenda mtu afanye sharing ili niweze kujifunza, je, mmekuwa, mmeelewa? Amina. Amen. Kwa wale ambao ni wageni, tufungue daftari zetu, notebook, tuanze kuchukua notes chache. Somo letu linahusu kusudi. Kwa nini mimi nimeumbwa duniani? Mungu ameniumba mimi nije kufanya nini hapa duniani? Je, umekuja kuangalia wengine wanafanya nini? Je, umekuja kushangaa duniani uumbaji wa Mungu? Je, nimekuja kufanya nini hapa duniani? Nimekuja kufanya nini hapa duniani? Mungu ameniumba kwa sababu gani? Kila kitu Mungu alichokifanya duniani alikuwa na kazi nacho. Hata siafu ana kazi. Kwa mnaosoma biology mnajua kazi yake. Kila kitu Mungu alichokiumba, hata funza, sisi tunaogopa akiingia kwenye mwili, lakini naye ana kazi yake. Kila kitu kilichoumbwa chini ya jua kina kazi yake. Sembuse wewe mwanadamu, aliyekuumba kwa uthamani wa ajabu, alikuumba kwa namna ya ajabu sana, so special, alikuumba kwa mfano wake. Una kazi kubwa zaidi. Amina. Mkikumbuka Mungu alivyokuwa anaumba, alivyokuwa anamuumba Adam, akamaliza akamkabidhi, akaanza kutoa majina ya wale wanyama, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo Mungu alikuwa ana thamani kubwa. Kwa nini akumwambia mende ataje majina ya wenzie? Akamchagua mwanadamu. Amina. Mtaona ni namna gani ambavyo una thamani kuliko kitu chochote kile. Ili ujue thamani yako inabidi uanze kuijua kuanzia leo hii. Amen. Amina. Okay. Nataka nirudie nini maana ya kusudi. Kwa wale wageni andikeni. Kusudi ni dhumuni au sababu au kiini cha uwepo wako duniani. Ni dhumuni au sababu au kiini cha uwepo wako duniani. Hiyo ndio maana ya kusudi. Purpose. Na nikasema hivi, Mungu mara ya kwanza alipomuumba mwanadamu, cha kwanza wote tunatakiwa tumwabudu yeye. We have to worship God first. Tunatakiwa tumwabudu Mungu kwanza. Kwa hiyo katika karama Mungu alizotupa, uwezo Mungu aliotupa, chochote Mungu alichotupa, anahitaji tumtumikie yeye kwanza. Alafu hivyo vingine vyote vitafuata. Hata neno lake linasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Ina maana cha kwanza kabisa unatafuta kwanza umwabudu Mungu. Tafute kwanza uso wa Mungu, ndio vitu vingine vyote atakuzidishia. Atakupatia ile karama yako, atakupatia ile talenti yako. Ukitaka kuwa engineer, ukitaka kuwa doctor, ukitaka kuwa actor, ukitaka kuwa fashion designer and whatever. Cha kwanza unatakiwa umwabudu Mungu kwanza, then hivyo vingine vyote atakufunulia. Amina. Amina. Amen. Niliongelea kwenye somo kuhusu role models. Nilivyokuwa nasikiliza testimonies za wengi Jumapili, nimetamani nigusie kuhusu role models. Nani ni mfano wako? Nani ni kioo chako? Ni ukweli kabisa usiopingika, kuna watu ambao mnatamani wazazi wako ndio wawe role model. Right? Kwa sababu they are your parents, wamekushow, yani wamekuanza kuonyesha njia mapema, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku haipingiki kwamba mzazi wako ni role model wako. Yes. Lakini sasa kumbuka kuna watu mna ndoto tofauti na mzazi wako, si ndio? Kuna mtu ambaye alisema baba ameniambia niwe engineer kama mimi, lakini mimi sitaki. Kwa hiyo huyo mwisho wa siku atakuwa role model wako in family ways. Kwa hiyo role model inategemea ni upande gani. Ninaposema role model Ninamaanisha hivi, mfano kwa wale mnaotaka kuwa mwalimu labda wa hesabu, una mwalimu wako wa hesabu anafundisha vizuri darasani, anaelewesha wanafunzi vizuri, anaelekeza vizuri, then unasema natamani niwe kama mwalimu fulani wa hesabu. Huyo ndio role model wako. Ina maana utakuwa unamwangalia kama kioo, si ndio? Eti tunaelewa hapo? Kwa hiyo tunavyosema role model, hatumaanishi kwamba uangalie familia. Familia ni kwanza, unaangalia jinsi wanavyolea familia, unapenda. Lakini role model wako awe kile kitu ambacho unatamani kuwa. Mmeelewa? Kwa engineers, wale maengineer, uniambia unataka kuwa engineer, your dad is engineer, si ndio? Kwa hiyo baba, kwa sababu unaenda sawa sawa, kwa hiyo ina maana baba yako utakuwa unamwangalia anavyofanya zile kazi za engineer. Wewe you are lucky kwa sababu umeenda kule kule. Sasa kuna wengine ambao wanakuwa mfano kama mtu anapenda kuwa, kuna mwingine alisema unapenda kuwa nani? Ehe. Kuna wale waliosema wanapenda kuwa wachezaji mpira. Kama baba yako sio mchezaji mpira, hawezi kuwa role model wako kwenye mpira. It means unatakiwa uende kwenye mchezaji mpira unayempenda, anayefanya vizuri, Messi, Ronaldo, sijui nani. Ina maana huyo ndio anayekuwa role model wako, unamwangalia ni vitu gani anavyovifanya awe mchezaji mzuri wa mpira, si ndio? Aya, kuna architect hapa. Una role model wako ambaye ni architect, right? Sasa hivi ndio wakati wako wa kumtafuta. Uangalie kazi zake anazozifanya, ukawa karibu naye if possible. Mimi nilikuwa nampenda sana Mama Asha Rose Migiro. Nilikuwa nampenda sana na nampenda. Ni role model, napenda leadership yake, nilikuwa naipenda sana. Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye ninamfuatilia anavyokuwa anavifanya. Kwenye leadership skills, kama mtu anapenda kuwa a leader, nani kiongozi mzuri, unatafuta je, ni kiongozi gani mzuri ambaye umempenda? Kuna watu wamependa uongozi wa Obama, kuna watu wamependa uongozi wa nani, Clinton. Kuna watu wamependa uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna watu wamependa uongozi wa marehemu hayati John Pombe Magufuli. Yes? Si ndio? Kwa hiyo huyo ndio role model wako. Ah, mimi nimependa uongozi wa huyu mtu. Then I wish to be like him. I wish to be like her. Si ndio? Si ndio jamani? Kuna mtu mmoja aliniambia Kiyosaki, something like that. Ehe. Anakuwa mwanga wako, labda umependa anavyokuwa anaandika, alivyokuwa history yake, unatamani na wewe utengeneze hivyo. Hao ndio naongelea, ndio role model. Tumeelewana? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo kuanzia leo kama unapenda kuwa a singer, mwimbaji mzuri sana, unampenda nani? Dr. Ipyana. Unampenda nani? Dada nani? Eh? Rose Muhando. Ehe, unampenda nani tena mwimbaji? Bella Kombo. Ehe. Hao ndio role model wako wanakuwa. Wengine waimbaji wakina Snatch. Hao ndio wanakuwa role model wako. Lakini kama your parents sio singer, hawezi wakawa your role model. Kwa hiyo role model wako ni yule mwanga ambaye huyu ni mwimbaji, mimi napenda kuwa mwimbaji. Kwa hiyo huyu ndio role model wangu, si ndio? Haya, hapa kanisani tuna waimbaji wa kina nani, kaka nani leo ameimbisha? Ehe, Julius Mombek. Si mwimbaji anaimba vizuri, Allen Mwaipaja. Then unaona role model wako ni nani unayependa kuimba? Haya, wanaopenda gita, wanaopenda kinanda. Ni nani unapenda akipiga kinanda? Then unaanza ku learn from him or her. Si ndio? Hao ndio role model. Kuna wanaopenda sijui kuwa rubani, pilot. Unaangalia ni pilot gani mzuri, the best, akiwepo akiwa anafanya kazi zake unazipenda. Huyo ndio role model wako. Unakuwa unamwangalia kazi zake. Kama ana maandishi yote ameandika, kayasome, uyajue history yake. Huyo ndio role model. Tumeelewa kuhusu role model? Kwenye familia, umependa labda baba yako, mama yako wanavolea familia. Na unasema Mungu, natamani nije kuwa na familia kama hii. Nije kuwa baba mzuri kama baba yangu. Nije kuwa mama mzuri kama mama yangu. Nije kuwa na familia nzuri kama familia yetu. Kwa hiyo hao ni role model kwenye upande wa familia. Lakini tunavyoenda kwenye mambo ya talents, karama, vipaji, hivyo ni kama parents wako hawana hiyo kitu, unatumia other role models. Sawa, tumeelewa? Haya, kingine ambacho nilikijifunza kwenye mvoko mnaongea, kuna watu wana more than one zile nani karama, talent. Hebu ziconnect vizuri. Mfano, kuna mmoja anapenda kuimba, then ana vitu viwili ambavyo Anatakiwa uviweke sawa. Kuna mwingine anapenda music lakini anapenda kwenda, afu role models wake hawa connect kabisa na kitu anachokitaka. Sijui mmeelewa? Mmenielewa ninachokwambia? Kuna mtu alisema, yani alimtoa role model wake ni mwimbaji, afu yeye anataka kuwa doctor. Ina maana yeye anapenda tu anavyoimba, lakini yeye sio karama yake. Hiyo ni vitu, huyo sio role model. Tumeelewa? Yaani wewe kama unapenda kusikiliza music lakini wewe haupendi kufanya music, haimaanishi kwamba yule anaimba ndio role model wako. Wewe unapenda wimbo wake. Unapenda anavyoimba, lakini wewe hupendi kuimba. Kwa huyo automatically hawezi kuwa role model wako. Role model wako ni yule anayefanya kitu ambacho wewe unatamani kwenda kukifanya. Huyo ndio tunamuita role model. Kioo chako. Kwamba mimi nataka nikija kuwa mkubwa nifanye something like this au more than that. Tumeelewa? Tumeelewa jamani? Tumeelewa? Ehe. Na unaweza ukafanya more than one. Naweza nikamtolea mwimbaji mmoja Dr. Ipyana. Dr. Ipyana yeye ni doctor, right? Lakini anaimba. Multi-talented, right? Anaweza kuconnect vitu vyake vyote ambavyo anavifanya na akavifanya kwa ufasaha kwa muda. Muda wa kuona wagonjwa anawaona na muda wa kuimba anafanya huduma ya kuimba. Kwa hiyo pia multi-talented unatakiwa uzijue hizo talent zako ulizonazo na uweze kuziconnect vizuri ili uweze kuzifanyia kazi. Kwa sababu tayari tuna mifano hai. Huwa anaenda hospitali na pia anaimba. Kwa hiyo yeye amejitambua, ana karama zaidi ya moja na anaweza kuzifanyia kazi at once. Si ndio? Yaani leo najaribu kuwasaidia kutokana na vile vitu ambavyo mliviongea last week. Kwa hiyo ilikuwa ninaona kama kuna mtu anasema talent hii alafu anaongelea role model wa upande mwingine. Kwa hiyo kuanzia leo unavyoondoka hapa, kamtafute mtu ambaye anafanania kile kitu unachokipenda. Kama ni mwimbaji, nenda kamtafutie mwimbaji mzuri. Kama ni designer, nenda kamtafutie designer mzuri. Architect the same. Mtu anayependa kufanya nini tena? Sijasikia kama nyingi. Viongozi, nenda kafanye hivyo. Actors, na dada Kibibi yupo hapo. Mnaopenda, mnaangalia role model wako ni nani unaipenda. Ndio huyo anakuwa kioo chako, ndio naanza naye. Tumeelewa? Tumeelewa? Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Okay. Kwa wageni naendelea narudia tena kuongezea kitu kimoja. Nitajuaje kusudi langu? Cha kwanza, tambua nguvu ulionayo. Una nguvu kwenye upande gani? Ninavyosema tambua nguvu ni kama nitambua nini unachoweza kukifanya kwa muda huo huo bila kufikiria, na ndio uwezo ulionao. Mfano, nikisema mtu jamani, nani anaweza kuimba? Ukanyanyuka haraka ukaja ukaimba. Ina maana kama karama yako ni uimbaji na ndicho Mungu alichokuitia kwa ajili ya kuimba, ina maana utakuwa very fast. Umeshajua nguvu yako, mimi nina sauti nzuri ya kuworship au ya kusifu, si ndio? Kwa hiyo unakuwa unajua nguvu yako iliyoko ndani ili uifanyie kazi, ili uweze kutimiza lile kusudi ambalo Mungu amekuitia. Kwa hiyo utambue nguvu ulionayo. Amina. Amen. Okay. Nataka niongezee vitu vingine vipya kidogo. Kingine, nimeelezea kwamba nimekwambia ujue exactly nini ambacho unatamani kukifanya ndani yako, kwa sababu umeshatambua nguvu, umeshatambua uwezo ulionao, umeshatambua karama. Have it iwe clear kwako. Nikakwambia hivi, nikakupa siri, utumie zile stick note zile za kuandika. Kila siku andika kile kitu ambacho unakiwaza ndani yako kwamba unakiweza, ili iwe clear kwako kwamba jamani, mimi hata kama niumbishwe mawimbi yaje ya vume upande wa kushoto na kulia, mimi napenda kuwa mwimbaji maarufu. Make it clear to yourself, na yani kwako wewe na kwa watu wanaokuzunguka, mimi nataka kuwa dokta. Mlima upande, maji yashuke, mimi nikiamka nikilala, mimi ni dokta. Make it clear. Mimi nataka kuwa pilot.
Make it clear to yourself. Kweli mimi ninaweza kutibu watu. Tunaelewana? Tunaelewana jamani? Eti tunaelewana? Kwa hiyo ukiwa unakuwa kadri unavyokuwa kwa umri wako, weka clear kwamba mimi Mungu anisaidie, nataka kuwa dokta. Kwa hiyo make it clear to yourself, to your parents, ili wakusaidie kuikuza ile kitu ambacho unacho ndani yako. Amina. Amina. Sasa nataka tena ujue kitu kingine. Kuna ukiwa unatembea kwenye ndoto yako, kuna gaps ambazo unakuwa unaziona. Mfano, kuna mtu narudia tena kwenye kuna mtu alikuwa anasema kwamba jamani, mimi nataka kuwa doctor lakini siwezi kufanya physics, chemistry wala biology. Nataka ni make it clear. Cover your gap mapema uweze kusoma vizuri hayo masomo. Kutokana na kinachokufanya wewe uwe doctor, lazima ujue physics, lazima ujue chemistry, lazima ujue biology. Kwa hiyo lazima ujue math. Kwa hiyo kwa kipindi hiki unachoenda kupambana ku reach your goals, ku reach your purpose kama doctor, pambania hayo masomo vizuri. Amina. Amen. Haya, kingine. Know your inner and outer work required to build your life. Ujue vile vitu vya ndani na vya nje ambavyo vitakusaidia kufikia yale malengo yako. Mfano, kwa nje. Mfano nimeshaongelea kuhusu role model. Kwa hiyo ili kufikia ile purpose yako unatakiwa ujue vitu vya nje ambavyo vitakusaidia kujenga ule kusudi ambalo Mungu amekuwekea. Cha kwanza ukajua labda mimi role model wangu huyu hapa ndio atakayenisaidia kufikia malengo. Cha pili, masomo yangu haya hapa nikiyasoma ndio yanayonisaidia mimi kufikia malengo, si ndio? Mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hiyo utambue ni vitu gani vitakavyokusaidia kukujenga wewe ili ufikie lengo lako. Kama ni actor, unatakiwa uwe na confidence. Kama ni inspirational speaker, kama ni public speaker, unatakiwa uwe na confidence ya namna gani uweze kusimama mbele za watu wakuelewe. You are supposed to build it today. Si ndio jamani? Kwa sababu kama unaona aibu leo alafu unasema kwamba utakuwa public speaker, unaweza ukawa unajichelewesha. Kwa hiyo kama unatamani kuwa kiongozi, anza uongozi leo. Zile vitu vya nje ambavyo vinaweza kukusaidia kufikia malengo yako, vianze leo. Kama ni kusoma yale masomo, soma. Kama ni kutafuta role model wa kusoma, soma vitabu sana, jua kile kitu ambacho Mungu amekuwekea ndani yako kwa kukipalilia kwa ujuzi. Amina. Amen. Tunaelewa au nafundisha vitu vigumu kidogo? Mnaelewa? Okay. Amina mama.
Ndio hicho ulichowaambia, tumekutana na watu waliosema viongozi wengi tulionao katika ngazi za juu walianza kuwa monitor kwenye madarasani, si ndio jamani? Monitor, room leader, class representative, sawa, leader kwenye darasa kama hili, anaanza kujengwa huko, ni watu wa kujibu watu wengine. Kwa kama unataka kuwa leader, jifunze kukubali hiyo leadership pia. Ukipewa ufanye, sawa. Naomba nitoe ushuhuda wa mimi. Aliniambia Mzee Kejo wakati tunaandaa programu hii ya Youth Fellowship, Mama Silo utakuwa mratibu wa hilo darasa. Nilikataa sana, lakini Roho Mtakatifu akasema, Ukuni, you've been thinking about this many years. Yaani unatamani hiki kitu kitokee, unatamani hao watoto wawe na special class. Nakupa opportunity ya kwenda kulisimamia hilo darasa, ukajirudisha nyuma. What does it mean? Here I am, I'm more than happy to be in this class. Bwana asifiwe. Kwa kile kitu ambacho unataka kukifanya, kukifikia, na kuomba sana usijirudishe nyuma. Jifunze kukifanya, kubali kuchukua hatua. Kama unapewa nafasi ya kuwa class representative, naomba ukubali kuwa class representative. Usiangalie watu ukajirudisha nyuma vya aibu aibu hivi vya ujana ambavyo vinakufanya sasa u lose the opportunity ambayo ingekusaidia kulearn kitu na kuweza kukifanya mwenyewe na kwa kujiamini zaidi. Kitu chochote tunajua tunaweza pale tunapokifanya. Bwana asifiwe. Kitu chochote tunajua tunakiweza pale tunapokifanya. Hujui kama unaweza kuongea mbele za watu mpaka umeongea.
Hujui kama unaweza kuimba vizuri mpaka umeimba. Hujui kama unaweza kuongoza wengine mpaka umeongoza. Kwa hiyo anza katika level hizi. Yaani huyu mwalimu anafundisha kitu kizuri, sijui kama mna take note, sijui kama mtake, lakini kuna watu kule wakisikia hili darasa watasema mimi ningekuwa mbali kama ningejua haya mambo mapema. Kwa hiyo Mungu awasaidie muwe mnaelewa. Mungu awabariki sana.
Asante sana Madam Kundi, umesisitiza vizuri. Kwa hiyo ninavyosema know your outer strength, jua vile nguvu ya nje. Jua ile nguvu ya nje ulionayo, si ndio? Ile nguvu ya nje ile ijenge vizuri. Build it, iwe strong. Kama unataka kitu chako kama unataka kufikia purpose yako vizuri, itengeneze iwe na nguvu. Kama unaona kama nyumba ninavyo, ngoja nikwambie hivi ili utanielewa. Tuko kwenye dunia ambayo ina kelele nyingi, nilisema tena. So, ili ufikie ile kusudi ambalo Mungu amekuwekea, unatakiwa ujenge msingi imara ili upepo ukipita, dhoruba ikipita, isikutikise. Kwa hiyo ile kusudi lako ambalo unaliona Mungu ameniumba mimi kwa sababu ya kitu fulani, lijengee msingi imara leo, ili huku mbele unakoenda na kelele nyingi zinavyozidi kutokea za kukatisha tamaa, uwe umeshajijengea tangu ukiwa na umri huu, tangu unavyosikia sauti hii hapa. Amina. Amina. Ili ufikie lile lengo lako, unatakiwa ujenge msingi imara. Confidence kwa wale ambao wanataka kuwa inspirational. Kama unataka kuwa leader, unatakiwa uwe na ile commanding power, si ndio? Sitaki mfanye hivi, nimemaliza. Whether you like or not, lakini ndio nimemaliza kwa sababu nikishakichunguza hichi kitu naona kitaleta madhara baadaye, sitaki kifanyike. Hata kama asilimia 100 ya wote walikuwa, yani wewe ndio mmoja katika asilimia 100 ulikuwa hutaki, lakini kwa sababu ni leader na umeona kina madhara, unasema sikitaki. Hiyo ndio kipindi ambacho unatakiwa ukifanye kuanzia sasa. Amina. Amina. Msimamo. Kwa hiyo unatakiwa ujenge ile outer strength, ile nguvu ya nje, ili iweze kufikia ile lengo lako. Pia ujenge ile nguvu ya ndani. Nguvu ya ndani ambayo nguvu ya ndani ina mindset, ina akili. Akili yako unaijenga vipi? Then ujue ni wapi una weakness. Yaani ni mimi hapa natamani kuwa kiongozi, lakini nina kauoga woga fulani hivi. Uanze kukijua sasa hivi ili uanze kukibuild, kukitengeneza. Pia unatakiwa uweze ku face your fears, vile vitu ambavyo unaviogopa. Vile vitu ambavyo unaviogopa. Mfano, kuna mtu ambaye amechaguliwa kiongozi akasema, nitaweza kusimama mbele za watu kweli? Lakini watu wamekuona wewe ndani yako una uongozi ndani yako. Nyanyuka, face it. Wanasema kwamba usiwe kwenye comfortable zone. Yaani usiwe kwenye sehemu ya kurelax kwa sababu unaona ndo sehemu rahisi. Mfano, darasani ukikaa tu hivi unapenda unapofika darasani ukae, usubiri mwalimu aje, unyanyuke ondoke. Hutaki kutoka upeleke madaftari, hutaki kuwatetea wenzako, hutaki. Yaani mimi sipendagi usumbufu. Sio upende usumbufu. Mungu amekuwekea ndani yako uongozi. Ukipewa nyanyuka, fanya. Simama darasani, sema sitaki mtu asumbue darasani. Neno moja tu, kila mmoja atanyamaza. Amina. Amina. Amen. Mimi nina ushuhuda wangu mimi binafsi. Nilivyokuwa form 5 na 6 nilikuwa GS. And nikawa kiongozi wa UKWATA. Kwa hiyo nilikuwa mwenyekiti wa UKWATA na nilikuwa GS. Ilikuwa Jumamosi ni lazima kwenda kufanya mazoezi ya kwaya. Na mimi niko pancho kwenye muda kidogo. Kwa hiyo nikawa nikifika saa 11 ni kengele, na nimeshajiandaa, nimeshaoga, watu wameshafanya usafi, mimi nimeshawahi, nimegonga kengele. Hasiwepo mtu yote aliyeko bwenini anayefua, anayefanya kitu chochote, period. Nimemaliza. Na huo muda nikigonga kengele, yani watu wakishaniona tu nimetoka bwenini, nimebeba, nishabeba nani yangu, wanaanza kutafutana huko. GS anaenda kugonga kengele, ni muda, kwa sababu adhabu itamfuata nyuma. Kwa hiyo uongozi unakuwa unauanza namna hiyo, unakuwa na sauti ili uwe kiongozi mzuri. Amina.
Kwa hiyo nakutia moyo hata wewe ulipo kiongozi darasani wanakudharau, simama kwenye nafasi yako as a leader. Otherwise hutaki kuwa kiongozi. Lakini kama unataka kuwa kiongozi mzuri, usitake kupendwa. Angalia unataka kuwafikisha watu wapi. Kwa sababu Mungu amekupa huo uwezo wa kuongoza watu. Kwa hiyo wewe ndio unayeona vision. Wewe ndio pilot sasa wa maisha ya wale wenzako unaoongoza. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii njia tukienda kwa namna hii hatutafika. Tunaelewa? Mnakumbuka Moses alivyokuwa anaongoza wana wa Israeli? Walivyokuwa wana blame. Mnakumbuka jinsi walivyokuwa wana blame njiani? Hivyo alikata tamaa yule mtu? Si alienda nao mpaka anakuja kukabidhiana na Joshua. Hivi alikata tamaa? Si aliongoza wale watu? Unajua walikuwa mamilioni mangapi? Walikuwa wanalalamika, umetuleta huku kwenye njaa namna hii. Lakini alikuwa anaangalia, Mungu amenipa hichi kipengele cha kuongoza hawa watu wafike ninakotaka kufika. Wanaotaka twendeni, ambao hamtaki watakufuata tu hata kwa kulalamika, lakini mtaenda nao na utawafikisha. Amina. Amina. Kwa hiyo kuwa leader ambaye unasimama kwenye msimamo. Wanaolalamika waache, ziba masikio. Angalia, Mungu amenipa papasi hii ya kuongoza watu hawa wafike. Kwa hiyo waongoze wafike. Zile ndoto zako uliamua usema, mimi nikiwa class monitor au monitress nitahakikisha watu wote wana nidhamu darasani, watakuwa wanafanya homework zao kwa wakati, watakuwa wanakusanya homework zao kwa wakati, watakuwa wanasikiliza mwalimu, watakuwa wanatii walimu. Hiyo ndio lengo langu mimi kama kiongozi. Simama kwenye nafasi yako, kwenye nafasi hiyo hiyo ya class monitor na monitress. Amina. Hapo ndo utakapojijengea uwezo wako vizuri. So, build your outer and inner strength hapo ulipo kwa leo hii na kwa umri huo huo, ili kusaidia kuwa kiongozi mzuri, actor mzuri, doctor mzuri. Amina. Amina. Tunaelewa? Tupungie mkono hivi kama tunaelewana. Ambaye apungi na nitajua hajaelewa. Amina. Nashukuru. Kingine, plan and take action to become that person. Panga na uchukue hatua ya kuwa huyo mtu ambaye unatamani uwe. Plan and take action to become the person you want to be. Yaani hakikisha kwa vyovyote vile, jua liwake, mvua inyeshe. Architect, tuko pamoja. Unakuwa architect mkubwa duniani ambaye hajawahi kutokea. Kwa sababu wewe sio architect yule aliyeko leo. Wewe ni architect mwingine wa level nyingine. Doctor, nurse, actor. Walikuwepo actor wengi na wengine wameshakufa. Lakini wewe ni actor wa version nyingine. Amina. Wewe ni mwalimu wa version nyingine, ni professor wa version nyingine. So, plan and take action to become that person. Amina. Amen. Amen. Then, you have to develop your positive characteristics. Develop your positive characteristics. Kuza ile tabia ya nzuri. Yes, kwa Kiswahili. Jenga ile tabia nzuri ambayo itakusaidia kufika ile lengo lako. Uwe na huruma, ujifunze kusikiliza wengine, ujifunze kukaa na kutafakari vitu kwa mapana. Je, hichi kitu ninachokifanyia maamuzi kitakuwa na namna gani? Tunaelewa? Tunaelewa? Amina. Au tunaandika tu? Tumeelewa? Develop your positive characteristics. Achana na negative things. Uwe na positive mind. Uwe na positive minds. Na always unapoona kitu ukijengee kwamba hiki kitu kimetokea kwa sababu hii, alafu kijengee positivity yake. Mfano, ukikiona kitu kibaya kimetokea, usikiwazie kwenye ubaya wake, kidevelop in a positive way. Mmeelewa? Huwa nawaambia watu vitu vibaya vipo na vinatokea kwa watu, lakini usiombe wewe ndio ukakikutokea kwa mfano. Mnanielewa vizuri?
Vitu vibaya vipo na vinafanyika, lakini usiombe ukawe darasa kwa wengine. Ninachokuambia ni hivi. Mfano unasoma darasani, kufeli sikupo. Kufeli sikupo. Usiombe ukawa umefeli, alafu kesho kutwa tukakutolea mfano hapa, huyu alifeligi huyu, sasa hivi anaendelea vizuri. Yale maumivu uliokuwa unayatumia ulikuwa ni darasa kwa wengine. Alafu wewe leo hii unasimama sasa hivi unasema Mungu amenisaidia leo hii nimefika hapa nilipo. Lakini ulikuwa kuna kitu kigumu umekipitia ndani yako, si ndio? Kwa hiyo unapokuwa unafanya vitu vyako vyote, develop your positive mind kwenye akili, kwenye brain yako, itakusaidia kukuza kile kitu ambacho unacho ndani yako. Amina. Amina.
Naomba kusisitiza tena katika hilo mwalimu. Positivity, kuwa na mind positive inayoona mambo katika positivity. Kuna watu wana negative mind, si ndio jamani? Kila kitu anaona kushindwa zaidi kuliko kushinda. Jinsi unavyojenga mfumo wako wa kufikiri ndio unaokufikisha unakoenda. You are the product of your thoughts. Wewe ni matokeo ya mawazo yako. Ukijiwekea mipaka ukasema sitaweza, na kweli hutaweza. Ukikubali unaweza, ni kweli utafanyaje? Utaweza. Nina mambo mawili ya kuongelea kuhusu hilo. La kwanza ulilosema kwamba kwanza tengeneza plan na fanya vitu vinavyokupeleka kwenye hilo lengo lako. Na hili nitawapa mfano. Nani anamfahamu Mheshimiwa Silo jamani? Mnamfahamu yule baba eh? Mimi nimesoma naye chuo. Tulikutana chuo wanafunzi. Tulikuwa tunasoma, alikuwa anasema yeye atakuja kuwa mbunge. Atakuja kuwa mbunge akiwa hivyo mwanafunzi wa chuo. Lakini alikuwa asemi tu, alikuwa anaongea na Mheshimiwa Spika kila siku. Waulize watoto wake kama hawajamuona Dani akisema Mheshimiwa Spika, akiwa hana ubunge wala hata dalili za kuwa hana. Lakini alikuwa anafanya hilo zoezi, anafanya hayo mazoezi ya kuwa mheshimiwa mbunge anayeongea na Mheshimiwa Spika. Angejirekodi on the way akiongea, Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa nani, wakati hana ubunge, hana kitu chochote. Angeweza kusimama nyumbani akasema, hata kwenye dining table kuna mahali anakaa anasema this is a leadership position, anakaa pale kama kiongozi. Ukweli ni kwamba yule mume wangu, ngoja niwape kitu, ana kigugumizi kikubwa sana ambacho hakuna jinsi mtu angewaza anaweza kuwa mtu wa kuongea mbele za watu. I'm telling you the truth. Kwanza alipoenda kugombea walisema, he, siku hizi na mabubu nao wanakuaga wabunge. Kwa sababu they could not see kama kuna mtu anaweza kuongea. Lakini si mbunge leo jamani. Si amefikia ndoto yake. Kwa hiyo kila ndoto is achievable kama wewe utaipambania, kama alivyosema mwalimu, kama wewe utaipambania. Hakuna mtu mwingine wa kukusaidia kuipambania ndoto yako ila wewe na Mungu wako unayemwamini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba hiyo ndoto yako ulionayo ndani yako, kama hujui ndoto yako, naomba ukaifikirie ili ujue unataka kuwa nani, alafu ipambanie. Mwalimu amesema iongee ndoto yako kila siku. Kila siku endelea kujua mimi nataka kuwa, mimi nataka kuwa, mimi nataka kuwa, Mungu nisaidie, Mungu niongoze. Kuna mtu amelala. Una ndoto? Anaota kwa kulala. Hatuoti kwa kulala, tunaota kwa kutambua. Kwa hiyo Mungu akusaidie ufanye hivyo. Na hichi alichosema kwamba ili la pili umesema nini mwalimu, hilo la mwisho hapo? Develop positive character. Hata ukifeli, hata ukifanyaje? Ukifeli haimaanishi ndio mwisho wa safari. Si ndio? Iangalie positively kwamba I need to work harder. Nahitaji kufanya zaidi. Nahitaji kujitahidi zaidi. Lakini wa face watu wengine ambao wamefanikiwa kwenye hilo jambo, waulize, wewe unasomaje? Wewe unasomaje? I told you about Dr. Rehema, ni one of my friend. Dr. Rehema alienda chuo Muhimbili cha udaktari. Anasema alikuwa anafeli, anafeli, anafeli. Ninatamani angekuwa hapa aseme mwenyewe. Na siku moja Mungu atanipa nitamleta kwa sababu anachekesha, mngecheka sana. Anasema alikuwa anasoma, anasoma, anasoma na anafeli, anafeli, anafeli. Alafu besti wake anasoma kidogo na anafaulu sana. Sasa anasema alikuwa ananikera. Akamuuliza yule rafiki yake, kwani mimi nakosea wapi? Akamwambia unachofanya Rehema, unasomaga bila kutafuta the concept behind everything. Get the concept. Anasema nilipojua hiyo siri, Anasema nililiburuza lile darasa mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usipambane tu kwa manguvu unasukuma tu ukuta, uliza pia how to move this. Na nasogezaje? Utapewa hekima, utapewa mbinu, utafika. Bwana asifiwe.
Amen. Asante sana madam. Madam Kundi ananifurahisha kwa sababu kila nikifundisha ana mfano hai. Kwa hiyo inanisaidia sana na nyie mnajifunza vizuri, si ndio? Amina. Mnaelewa vizuri? Yaani natamani kila mmoja awe na positive mind. Usiwe unakuwa na negative mind. Ukiwa na negative mind utapitwa na vitu vingi sana. Maana kila kitu utakuwa unakiona kibaya. Yaani uwezi amini, ukiwa na negative mind hadi mtu akipita mbele yako unaanza kumkosoa badala ya kumsifia. Sijui mnanielewa vizuri. Hivi hujawahi kuona mtu anapita mwenzake anaanza ampendeza lakini kiatu chake angevaa chekundu. Yaani kila kitu unakosoa, haunaga positive, yani haunaga kitu kingine kizuri kwa mtu. Itakufanya utarudi nyuma. Kwa hiyo jifunze kuwa na positive mind. Kila unachokiona, ona fursa, angalia kile kizuri tu, kibaya kiache. Mnanielewa? Itakusaidia sana kubuild your purpose na maisha yako yatakuwa mazuri na marahisi. Hautakaa uone kila kitu kibaya. Yaani utakuwa unakiangalia kile kitu kizuri tu ili kikusaidie, maana kibaya hakitakusaidia. Haya, kingine. Build relationship na wale watu ambao unataka uwe. Mama ameshatolea mfano wa role model. Kwa hiyo unakuwa karibu na kile kitu ambacho unatamani uwe. Kama unataka kuwa kuna hawa photographers, kuna hawa watu wa videographer I think, wale wanaopenda mambo ya digital, wale wanaopenda, tafuta wale watu kuwa nao karibu ili uweze kubuild ile kitu ambacho unakitamani. Mfano unapenda kuwa dokta wa watoto, unatakiwa ukamtafute dokta wa watoto alipo popote pale. Hata ukamuona mara moja, hata kumwambia mzazi wako, baba, mimi napenda kuwa dokta wa watoto, naomba unitafutie dokta mmoja ambaye anadili na watoto. Then kwa sababu ni kitu unachokipenda, utakuwa na maswali mengi ya kumuuliza, yatakusaidia kubuild ile purpose. Kama unapenda kuwa actor, Madam Kibibi huwa anakuwepo hapa Gertrude Mwita. Kama unapenda kuwa actor, unaweza ukakaa naye ukamuuliza, madam, mimi napenda kuwa actor, lakini mimi napenda kuwa 1 2 3, atakusaidia, atakuleta kwenye ile kitu ambacho unakitamani. Unapenda kuwa pastor, tuna mchungaji wetu, tuna wachungaji kama wawili hapa, tuna mama na tuna baba. Kwa hiyo unachagua mwenyewe yupi unatamani akusaidie, na unaenda anakusaidia, anakubuild kwenye kile kitu ambacho unatamani kuwa. The same to inspirational speakers, wale wanapenda kuwa psychologists. Tuna watu wengi sana ambao wanatusaidia. Na sasa hivi tuna watu wengi, bahati nzuri tuna watu wengi wako outside, yani tunawaona. Na tuko mjini hapa, tuna fursa nyingi. So kama unataka kuwa chochote, unaweza kuwa kama utaamua, kwa sababu kila kitu kiko mikononi mwako. Internet unayo mkononi. So unaangalia vitu visivyofaa. Internet inaweza kukusaidia wewe uka build your purpose. Mnanielewa vizuri? Ile internet ambayo mnaangaliaga vitu vya ajabu ajabu, hiyo hiyo unaweza kugoogle how engineers are working, how doctors are working, characteristics of a doctor. Kama unataka kuwa lawyer, uangalie usome lawyer anakuwa namna gani. Search who is a lawyer, work zake, activities zake ni zipi, wajibu wake ni upi kama lawyer, mipaka yake ni ipi, sheria yake ni ipi, anavaa vipi. Unaanza kuangalia, lawyer huwa anavaa like this. Unaanza kupractice na wewe. Jumapili tunashangaa tu wanakuja wanavaa black and white au dark blue and white shirt, tunajua lawyer huyu hapa. Sijui mnaelewa vizuri ninachowaambia. So chochote unachopenda kuwa, angalia watu wanafanya nini. Yule role model, search Google, angalia. Kama unapenda kuwa nani, designer, yani ndio wamezidi. Yani kama kwenye Instagram tu ndio wa kutosha. Kwa hiyo unakuta kwamba unakuwa designer mzuri. Public speakers ndio wa kutosha. YouTube yani unawakuta ni wako wengi. Wahubiri ni wa kutosha. Kina Joshua Selman, wakina Menroe, wakina nani? Wapo kule unajifunza. Amina.
Amina. Kwa hiyo develop it kwa kusoma, kwa kuangalia watu. Usitumie muda wako mwingi ukapoteza kwenye vitu ambavyo havifai. Ile simu ambayo mzazi wako amekununulia, mimi sikuwa na simu nikiwa na umri kama wa kwenu. Nyie sasa hivi mna simu tena iPhone. Oh my God. You're lucky. Lakini usiitumie vibaya. Google search your purpose unayoitaka. Kwa namna yoyote ile, chochote utakachokiandika kule kitakupa majibu. Sawa? Tumeelewa? Wale wanaopenda kuwa hairdressers, wengine wanapenda sijui kuwa nani. Kila kitu kipo kule kwenye internet. Ukifika Google angalia, alafu anza kupractice na Mungu atakusaidia. Amina. Okay, sasa napokea maswali machache tukiwa tunamalizia. Then kama una swali, kama una comment, kama una kitu ambacho umekiobserve kwenye tangu tumeondoka Jumapili, then it's your chance sasa kuko. Ilikuwa hivi. Share.
Mimi leo nimejifunza kwamba unatakiwa usifiche kipaji chako, unatakiwa uonyeshe dunia nzima what you're capable of.
Okay, asante sana. Usifiche kile kipaji ambacho unacho, wala ile karama ukaiweka uvunguni au ukasema mimi nikiwa mkubwa ndo nitafanya. Nilisema speak it loud to your friends, to your relatives. Ongea popote kwa ndugu zako, kwa marafiki, waambie jamani, mimi kuna siku nitakuja kuwa rais. Kuna siku mimi nitakuja kuwa inspirational speaker mkubwa sana. Kuna siku mimi nitakuja kuwa engineer wa kimataifa. Kuna siku mimi nitakuja kuwa musician wa kimataifa. Kuna siku nitakuja kuwa mwimbaji wa kimataifa. Kuna siku mimi nitakuja kuwa inspirational wa kimataifa. Yaani speak it loud and loud and usiogope. Ndio maana nikasema face your ile nini, your face your fears. Yaani kile kitu unachokiogopa ndani kakifanye. Tell, hata kama wanakuona mimi nakuaga wa mwisho darasani. Nani amekwambia wewe ni wa mwisho? Wewe ni wa mwisho kwa sababu ulikuwa hujajua nini? Purpose. Lakini kwa sababu umejua purpose, utakuwa tena unakubali kuwa hivi? Eti utakubali tena? Eti umejua kusudi utakubali tena kuwa the same person? Kabisa hapana. Kwa kweli hapana. Kwa kilugha chetu tunasema ote, odemai. Hapana. Huwezi kuwa the same person. Utakubali tena kudharaulika hivyo.
Hiyo maiki ipeleke nyuma haraka, ianze kwa kaka. Yes. You have a question? Yes.
I'm asking, let's say mtu hajui au hajatambua bado their talent, inaweza ikamsumbua au it can make, or will it make any changes to who they want to be in the future?
Amina, asante kwa swali zuri. Ni kweli kuna watu ambao hawajajua purpose, wengine mpaka hata miaka 50, 60. Last Sunday alielezea rais, alikuja kuwa rais with 70 something, 78 ndio alikuja kuwa rais. Kwa hiyo in finding your purpose, nilisema sio kazi rahisi, like you waking up in the morning. Kuna wengine wana neema wanapata mapema wanaijua, lakini kuna wengine inachukua muda kuibuild. Lakini kwa sababu wewe leo umeisikia sauti ukiwa na umri huo, itakuwa rahisi sana kuifikia lengo lako mapema mno. Wengi wanakuja kujua, hey, hivi kumbe kuna kusudi tena. Mimi nifikiri tu hichi ninachokifanya. Unajua kuna watu wengine anafikiri akishakuja kanisani akaimba, mwingine hata sio purpose yake, amekuja kusindikiza wengine kuimba. Purpose yake ameiacha. Ndio maana unakuta wengine ni wasumbufu kwenye kwaya, wasumbufu kwenye nini, wameingilia purpose za watu. Kwa hiyo purpose inakuja taratibu unavyokuwa unaendelea kuibuild, unaendelea kuibuild taratibu taratibu. Lakini kwa sababu umeshajua kwamba kumbe Mungu ameniumba kwa kusudi, unakuwa unaandika, itakusaidia utafika mapema. Lakini wengine wanachelewa kuipata kwa kweli. Mwingine mpaka anakufa hajaijua kabisa. Yes.
Kwa mfano una kusudi, mfano unataka kuwa vitu vitatu, kwa mfano dokta, soja na singer. Utachagua kipi? Kwa mfano zote unataka, kwa mfano unataka kuwa vyote hivyo vitatu, unachagua?
Kwa soldiers kuna soldier ambao ni madokta. Kuna soldiers ambao ni madokta. Hata ukienda Lugalo wanaokutibu si hospitali ya Lugalo, wanaokutibu ni wanajeshi, right? Kwa hiyo kuna purpose ndani ya purpose. Na vyote vina work together. Unaweza ukaenda kuwa ukawa mwanajeshi dokta. Alafu kaanza ukishakuwa ukiwa kwa muda wa nani unaenda kuwaimbia wale wanaowapa faraja wale waliokata tamaa wagonjwa. So you can do that. Yes.
Nilitaka kumjibu Daniela hata. Ulisema kwa mfano ulitaka kuwa dokta, mwimbaji na soja, right? Unaweza ukawa vitu kwa mfano vitu viwili at once, vitu vimoja kuendelea. Kwa mfano mwalimu alitoa mfano kuhusu Dr. Ipiana. Yeye ni mwimbaji na pamoja hata yeye ni dokta. Kwa hiyo unaweza kwa mfano ukasema mimi hapa nataka kuwa daktari na huo huo muda mimi hapa nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Au unaweza ukasema mimi hapa nataka nikawa labda tuseme nataka kuwa rais na hiyo hiyo muda unataka kuwa dokta. Hiyo inawezekana.
Pass.
Mwalimu ulikuwa anasema kwamba sijui, mwalimu ulikuwa anasema kwamba umetokea, mwalimu ulikuwa anasema kwamba sijui ulikuwa like una confidence, ulikuwa una work sijui UKWATA, sijui ya confidence. Nilikuwa nauliza what's the long form of UKWATA?
Nani anajua UKWATA ni nini jamani? UKWATA ni Umoja wa Wanafunzi wa Kikristo wa Tanzania. Umoja wa Wanafunzi wa Kikristo Tanzania. Tunakutana kule sekondari, ni nyie tu mnasoma hizi shule zenu ambazo hazina UKWATA. Nani shuleni kwao kuna UKWATA? Very good. Na nyie ni wana UKWATA? Msiache kuwa mwana UKWATA, huko ndo kulikotoka sisi hapa. Sawa eh? Kuna shule hizi shule fulani hizi hazijui UKWATA. UKWATA ni kitu kizuri, msikose. Mimi Tanzania, jiji hili la Dar nilikuwa mwenyekiti wa UKWATA wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Yes. Yes. Dar es Salaam na Pwani, UKWATA. UKWATA ni Umoja wa Wanafunzi wa Kikristo Tanzania. Kuna swali lingine jamani, tufanye haraka kwa sababu tunataka kwenda kwenye sakramenti. Iende huko. Nani tumpe Baraka? Baraka pokea. Mic iende kule. Listen to me, take it. Haya, na wewe hiyo huko toa waya. Huo waya uende huko ulipo.
Yes.
Huku changamkeni kama wasomi fulani hivi. Haya, chap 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 huko. Okay, karibu.
Na swali, kwa mfano kama usomi Tanzania,
Somi?
yaani UKWATA
Sio lazima.
sio lazima.
UKWATA ni Umoja wa Wanafunzi wa Kikristo Tanzania. Tunaufanya tukiwa Tanzania shuleni.
Oh, okay.
It is Union of Tanzania Christian Students huko shule.
Ah, sawa.
Kwa hiyo kama uko nje ya Tanzania, huko uliko utakuwa na kitu chako cha Kikristian Union utakachojiunga nacho.
Ah.
Na ni level ya sekondari tu. Tukifika vyuo tunakutana na umoja mwingine. Toa hapo ni kwingine. Usiongee, uliza swali, raise your hand. Kuna mtu ana swali lingine huku? Mic inaenda mbele. Kaka mwenye white shirt, please. Kaka, pokea mic. Nitakupa.
Aha. Ninawashukuru wanafunzi wangu wazuri. Mmekuwa na mimi tangu nilivyoanza kipindi cha kusudi la kuumbwa mpaka leo ninavyomaliza kipindi hiki. Nitajiandaa tena kwa somo lingine Mungu akinipa neema. Ila nimefurahi kuwa nanyi wadogo zangu wasikivu, ila nitaomba muendelee kuifanyia kazi.
Kama mnioni mimi darasani nafundisha, haitakukinga wewe kuendelea kujua kusudi lako la kuumbwa. Ina maana hata masomo mengine yatakayofuata kuanzia hapa yote yanakujenga wewe ujitambue una kusudi gani. Yote hiyo ndio nikwambia kwamba hayo ni madini, ni kama ni knowledge unaendelea kuipalilia kwenye ile kitu Mungu ambacho amekuwekea ndani yako. Please, ukienda shule, tulisema ukienda shule au ukienda shule uende na nini? Ukienda shule uende na nini? Usiache nyumbani. Mwisho wa siku utamaliza chuo ndio utaenda kuifuata purpose. Hivi purpose yangu iko wapi tena? Hivi mimi ni nini naweza kufanya? Yaani unakuja kukitafuta umeshamaliza miaka 4, miaka 5. Kwa hiyo nenda na kila kitu ulichonacho, nenda kakipalilie shuleni. Na Mungu awabariki sana sana sana.
Hayo makofi hayatoshi. Bless you. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe darasa. Nani amefurahia hili somo jamani? Nahisi mimi nimelifurahia kuliko nyie wote, lakini ilikuwa somo zuri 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 sana. Na application yake ni tangu leo, si ndio jamani? Kila dakika kumbuka you have a purpose. Hauko duniani kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, uko duniani kwa kusudi. Bwana asifiwe. Naamini tunaenda kwa very better people. Mungu ametupa neema ya kujifunza vitu vizuri na jina la Bwana na litukuzwe. Wote tuseme amen. Basi tusimame. Nani anaenda kutuongoza kwa sala? Yes. Utamshukuru Mungu kwa ajili ya somo na kwa ajili ya mwalimu. Utamshukuru Mungu kwa ajili yenu nyie wote kwa sababu mtafanya yale Mungu aliyosema, lakini pia utaombea na sadaka zetu, sawa? Na sisi wengine wote jamani, inaboa sana mtu anapocheka na kuongea wakati wa ibada. Unakuwa hujajitambua. Nitakuwa naangalia nani anajitambua, nani hajitambui, na afu nitakuwa nakwambia wewe hujajitambua. Sasa tuliojitambua tuko huku mbele. Uko tayari eh? Amen. Aha, sawa swali kwanza.
Tusali. Baba Mungu, tunakuja mbele zako, samehe makosa zetu zote tufanye kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Mungu ambariki Madam Bella, ametufundisha kwa zote kwa wiki 4. Naomba mbariki, pia mbariki Mama Silo, umsaidie. Pia bariki sisi wote. Madam Bella ametufundisha, ingia kwenye kichwani. Naomba pia naombea sadaka. Kila sadaka hii itusaidie sisi na darasa yetu. Naomba tusaidie wote. Amen.
Siku zote. Siku zote ni kuabudu Bwana.